Miriam, mimi ni youth. Sina kipato kingine zaidi ya kutegemea biashara nayofanya. Biashara yangu mimi naweza pata shilingi 10,000. Alafu meza tulizoletewa na serikali ni 4,000. Hebu niambie, bado sijatoa transport, saa zingine tunalipa mpaka 500 tunaonewa huruma, lakini serikali wanataka 4,000. Sisi tunatoa pia 4,000. Kwa hiyo sisi tunataka kama wanataka kutuwekea meza zao watuwekee kwa bei ambazo sisi tumezoea ili tufanye biashara kwa sababu au bei cheap, kwa sababu tuna familia, alafu ni serikali. Mama yetu, hebu tuangalie na sisi, we are youth, hatutaki kujiuza huko barabarani, tunataka tufanye biashara tupate pesa. Hiyo ndio yangu tu.
Naitwa Pamela Kweka, mimi ni mfanyabiashara wa soko la Tengeru. Kuna watu wameleta meza kwenye hili soko la Tengeru za mtu binafsi ambazo wanasema kwamba ni za halmashauri, tunataka tulipie 4,500. Tukawa tumekataa, wametuletea maaskari, wamebeba mabomu, wanataka kutuletea fujo, wanatunyima sisi, tukitandika tukiweka chini wanasema kwamba hauruhusiwi, tunataka kuletewa fujo na maaskari. Kwa tunaiomba serikali itusaidie ili tuweze kuwa watuingizie zile zile meza za 1,000 kwa tunazolipia kawaida ili tuweze kusaidika. Manake kipato changu mwenyewe ni kidogo. Unakuta na unafanya biashara mpaka jioni hauna hata hela ya chochote. Kwa hiyo sasa 4,000 tutatoa wapi na 500?
Lipia meza ni shilingi 4,000. Sasa huyu ambaye anatumia meza ndogo, yani mwingine ana kasehemu kadogo, naye anatakiwa alipie shilingi 4,000. Mwingine analipia anatumia kutokana na ukubwa wa eneo lake, anatumia meza tatu, maana yake anatakiwa alipe shilingi ngapi? Jambo ambalo kwenye masoko yetu ya Tanzania au masoko yetu ya Arusha hakuna soko linalolipa ushuru wa shilingi 4,000 kwa siku kwa mfanyabiashara, kwa sababu hawa hatuwezi kuwaita wafanyabiashara, ni wamachinga. Sasa hao ukiwaita wafanyabiashara Bakhresa utamsemaje? Hilo ni moja, lakini mbili, meza pia ni kubwa kwa urefu wa kwenda juu. Yaani wafanyabiashara hawa hawajagoma kulipa ushuru mama, ila wanachogomea bei ya meza, ukubwa wa meza, yani ukubwa manake urefu wa kwenda juu meza. Wewe unapoenda kuchagua mama, unaenda kuinama chini kidogo, ndio maana zinaitwa nguo za mtumba, lazima uiname chini. Sasa zile meza ziko hapa, maana hata ukitafuta na Mungu kakujalia na wewe kimo chako, yani ukitafuta ile nguo, ile meza mama inakufikia hapa magoti kwenye nini? Kwa hiyo ndio wanachokigemea hawa wafanyabiashara, hawajagoma kutumia meza. Sababu ya kugoma kutumia meza ni bei ya meza. Hawa wanalipa meza ushuru. Kuna meza za halmashauri, labda turudi nyuma, kuna meza za halmashauri zipo hapo na zinatumika, wanalipa ushuru shilingi 1,000. Hawajagoma hawa, wanachogoma ni shilingi 4,000, wanaitoa wapi?
Hakuna atakayepigwa bomu. Sawa. Askari watakuja hapa, watashirikiana na nyinyi kuweka meza kwenye sehemu nzuri kwa utaratibu. Wanakuja naongea nao. Hapana, nimeshawaambia. Zoezi liwe shirikishi.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo kwa saa hizi ninaomba tuziweke pembeni kidogo ili baadaye tutakuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza na viongozi wa soko. Kwa hiyo mkusanye hayo maoni vizuri na wataalamu watakuja kupita sasa kusikiliza hayo maoni yenu, alafu tuone tunawekaje huo utaratibu, kwa sababu lengo ni kuboresha pia huduma kwenye soko letu. Tunakuja kuboresha, tunaboresha huduma kwenye soko letu, lakini zoezi liwe shirikishi na nyinyi mtoe maoni yenu na halmashauri watoe mawazo, tukiunganisha pamoja sidhani kama kuna jambo litaharibika.
Mama, maoni tumeshatoa, bei ndio kandamizi.
Tutarudi kuja kulijadili hilo, sawa?
Yuboxtv.